Hey maizangu, hope you're doing well na mnaendelea vizuri. Leo tunapika cookies ama biscuits ambazo zina jam katikati na ni nzuri, tamu, rahisi pia kuandaa and hope utaenjoy. Kama unakuja hapa mara ya kwanza, tafadhali usisahau kusubscribe maana kila siku tuna videos nyingine nzuri na nzuri zaidi. Kama ni mara nyingine, nakupenda and karibu sana. So tuanze kwenye bakuli yetu, tutaweka bata na tutaanza kuipiga. Kumbuka vipimo vyote huwa tunaweka kwenye description box. Kwa hiyo mwisho wa hii video unagusa zile dots zinazoendelea na utaona ingredients zote. So ukishaweka bata kama hivyo, utaipiga kiasi dakika 1 mpaka 2, usiipige muda mrefu sana. Na bata niliyotumia ni Prestige, unaweza ukatumia bata nyingine yoyote ambayo wewe utapendelea. Kwa hiyo utaipiga kiasi kama hivyo nilivyosema, alafu sasa tutaongeza icing sugar kikombe kimoja and tutaendelea kuipiga. Kumbuka unapoweka unga, kitu chochote cha unga kama hivyo ambavyo tumeweka icing sugar, unaanza kwa spidi ndogo alafu unaenda spidi kubwa ili isichafue mazingira yako. And in the process ya kupiga pia unaweza ukachukua spatula na ukakwangua pembeni kama hivyo ili kuirudisha katikati na kuhakikisha unavyopiga kila kitu kinakuwa incorporated vizuri. Baada ya kuchanganya hivyo vizuri mpaka unaiona inaanza kuwa nyeupe, sasa tutaweka vanilla flavor kijiko kimoja na tutaendelea kuichanganya kama unavyoona. Sasa ukishachanganya vizuri kama hivi, utachukua chekecheo lako ama chujio na utaweka unga kama mimi ninavyofanya, alafu tutaongeza na baking powder, alafu tutachekecha kama hivyo. Kama utapendelea pia unaweza ukaweka na chumvi pia ni sawa kupata ile mixed flavor. Alafu tutachanganya kwa mwiko tu, na nachanganya na mwiko ili ku avoid isisambae kama tulivyosema huo unga. Baada ya kuchanganya ndo nitachukua mashine na kupiga tena vizuri kama hivyo. Utaona imekuwa laini vizuri kama hivyo unavyoniona na scrape ya kwangu. In case umeweka unga na ukaona imekuwa nzito ama ngumu, utaongeza vijiko viwili vya maziwa na itakusaidia kuwa softened. Unaweza ukatengeneza shape za biskuti zako kwa aina mbalimbali, mfano hapo ukatengeneza tu na mikono kwa kutengeneza kama kaduara, ama ukatumia piping bag kama mimi nilivyofanya. Ukitumia piping bag utaweka kwenye glasi, utaweka mchanganyiko wako na itaonekana kama hivyo. Baada ya hapo sasa utachukua baking tray yako, yani tray ambayo utatamania kubekia biscuits zako ama cookies, paka butter and anza kupipe kwa shape mbalimbali ambazo utakazozipenda, maua mbalimbali. And mimi inatakiwa utumie piping bag ambayo ni ya kitambaa, ni ngumu zaidi. Kwa hiyo yangu ni ya plastic, ilikuwa inasumbua kidogo, lakini we did well. Hivyo hivyo nitaonyesha pia nimetengeneza na shape nyingine ambazo ni za round kwa kutengeneza tu na mkono. Baada ya hapo utachukua kitu chochote, inaweza kawa mwiko ama mimi nimetumia hiki kimchi cha pembeni cha kijiko changu nilichokuwa napimia, na utaweka vitundu kama hivyo. Hizo hapo nimetengeneza tu na mkono kwa kuziladha. Alafu utachukua jam ya flavor yoyote utakaopenda, rangi yoyote utakaopenda, weka kwenye piping bag, toboa kidogo kabisa na uanze kuweka kama mimi ninavyoweka kwenye hivyo viduara tulivyokuwa tumevitengeneza. Ukitumia piping bag unaweka kwa usafi kuliko kutumia kijiko. So kama utatumia piping bag itakusaidia vizuri zaidi, lakini kama utaweza kutumia pia kijiko, well and good, ni wewe tu utakavyopendelea. So tutaweka zote kama hivyo na hakikisha haujazi sana ili zisimwagike pia, si ndio? Tutaweka kwenye oveni yetu kwa moto wa 180 kwa dakika 15 tu, na uhakikisha unaangalia. Jiko ninalotumia ni home base, always home base, everything home base. Home base ni jiko zuri sana. Baada ya dakika 15 cookies zetu zimekuwa tayari kama unavyoziona. Utaziacha kwa dakika 5 mpaka 10 zipoe, ziwe crunchy, and hapa zipo tayari, zimeiva na zimekuwa crunchy tayari, zimepoa. Zikishapoa you can really enjoy the cookies, ama unaweza ukaweka kwenye airtight container na ukala wakati wowote ama kusave watoto. Hope you enjoy it guys. Usisahau kusubscribe mpaka wakati mwingine. Bye dears.